Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa na machache. Kwanza ningependa kushukuru wananchi wa Kakamega vile mlijitokeza kwa wingi kukaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto vile amekuwa hapa Kakamega kuzindua miradi kadhaa. Jambo la pili, pia ningependa kushukuru County Security Team ikiongozwa na County Commissioner kwa kumaliza ule uchafu imekuwa hapa Kakamega Town ya insecurity. Nakumbuka gavana uliniassign nitembee na County Commissioner na security team. Tumetembea na tumeona mahali kadhaa penye tatengeneza barabara, mahali pengine penye taweka police post ili tumalize insecurity kwa hii town yetu ya Kakamega. Pia ningemshukuru gavana wetu Fernandes Barasa kwa ile mpangilio ameweka kuanzia Januari. His Excellency the Governor anaenda ku release 2 million each kwa kila ward basari, watoto waende shuleni, shule zikifunguka. Sasa ward reps na MCAs mtashughulika ili tuhakikishe only the deserving beneficiary wapate hiyo pesa. Mimi si mtu wa maneno mengi. Ya mwisho kabisa ni maneno ya Mumias Sugar Company. Nimeona magazeti umeanza kuandika uchafu, oh, huyu Sarai atatolewa, oh, mwingine anakuja. President alisema vizuri, tumwachie Mumias Sugar Company mwenyewe hapa hapana. Mimi na baraza tumekubaliana tutapatia Rais wa Jamhuri ya Kenya nafasi atupangie Mumias Sugar Company so that it can also benefit the community of Kakamega. Rais alisema kila mwezi Mumias Sugar Company iwe ikilipa County Government of Kakamega shilingi milioni 100 itengeneze barabara ya lami. Hiyo ni makosa? Sio ni pesa kwa kaunti yetu? Sasa hii watu wa magazeti muache porojo zenu. Don't bring politics kwa Mumias Sugar Company. We want a stable company called Mumias Sugar Company isaidie uchumi wetu wa Kakamega County. Kwa hayo mengi sana, ningependa sote tusimame.